Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, na kwa kweli ananipa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini vile vile nitambue uwepo wa RC wetu chapakazi jembe lingine Anton John Mtaka, huyu ni mkuu wa mkoa wa Njombe. Niendelee kutambua uwepo wa naibu waziri kaka yangu mwingine Festo Dugange, naibu waziri TAMISEMI. Asante sana Mheshimiwa naibu waziri kwa ushirikiano mkubwa ambao tunafanya pamoja na wizara yetu ya Katiba na Sheria. Nitambue pia uwepo wa katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, dada yetu mpendwa Mary Makondo anayenipa ushirikiano mkubwa kabisa katika wizara. Lakini tunao waheshimiwa wakuu wa mikoa jirani, nimemwona RC wa Ruvuma, asante sana Mheshimiwa Kana. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Njombe tunawashukuru sana kwa utekelezaji wa ilani. Tunao wakuu wa wilaya jirani ambaye pia ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amemtuma DC wa Mufindi. Tunashukuru sana kwa ushirikiano. Kimsingi Iringa na Njombe ni mapacha. Njombe imezaliwa kutoka Iringa. Hawa ni watoto Kulwa na Doto. Kwa hiyo umoja ni nguvu. Asante sana kwa uwepo wenu. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, naye ameongozana na crew yake wakiwemo waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Abed Igondo Ramadhan, mjumbe wa kamati ya kudumu, pamoja na katibu wa kamati ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kamati hii inatupa ushirikiano wa hali ya juu, ushauri na mawazo mbalimbali. Lakini pia tunao waheshimiwa wabunge wenzangu wa mkoa huu wa Njombe, mbunge wa Makete tunaye Ludewa, Lupembe, Njombe na Makambako. Niendelee kutambua makatibu tawala wote mlioko hapa mkiongozwa na Bi Judika Omar, katibu tawala wa mkoa wa Njombe, dada yetu mpendwa. Nitambue pia mtaalamu wa ulinzi na usalama wa mtoto na mwakilishi wa UNICEF Victoria Mgonela. Tunaye pia mheshimiwa mjumbe wa NEC wa mkoa wa Njombe Daniel Okoka, wadau wote wa maendeleo. Tunaye rais wa chama cha mawakili wa serikali Bwana Shayo, lakini pia tunaye mwakilishi wa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Tanganyika Law Society, Petro tunaye hapa dada yetu. Tunaye pia mkurugenzi wa Legal Service Facility Lulu Mwanakilala, mawakili wenzangu, wanasheria. Tunaye mheshimiwa hakimu mkazi wa mkoa na mahakimu wote waliopo. Tunao viongozi wa vyama mbalimbali wakiongozwa na viongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi na vyama vyote vilivyosajiliwa. Lakini pia tunao waheshimiwa madiwani wa kata na wa viti maalum. Tunao viongozi wa dini walioko hapa na viongozi wa kimila, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya. Niendelee pia kutambua uwepo wa viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania, Jeshi la Mama Samia, nao wako mbele yako mheshimiwa mgeni rasmi, wametoka wilaya zetu zote, wilaya zote zilizopo mkoa huu kuja kuunga mkono utekelezaji wa ilani. Kwa namna ya pekee nitambue uwepo wa wakurugenzi wa taasisi zote za wizara. Tunaye mkurugenzi wa RITA, DPP, mwakilishi wa Office of Solicitor General, Attorney General, Law School, msajili wa mahakama na taasisi zingine zote ambazo tunashirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria. Wageni wote waalikwa mlioko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kutuheshimisha wana Njombe. Tunatambua umekuwa na kazi nyingi na ni kipindi cha Bunge, lakini umeweza kuja katika mkoa huu wa Njombe. Tunatoa shukrani za dhati kabisa. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, Nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa haki. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais ameunda Tume ya Haki Jinai, tume ambayo ilizunguka Tanzania nzima kuja na maoni ya jinsi ya kuboresha masuala ya utawala wa sheria. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunaposema msaada wa kisheria, niwaambieni Watanzania, mtoa msaada nambari 1 katika nchi yetu ni Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa rais wetu. Sisi sote ni mashuhuda. Rais anapokwenda ziara, anasimama kuwasikiliza wananchi, anapanda pale juu ya gari, anafanya mikutano kama hii na kuwasikiliza Watanzania, hoja zao, maombi yao, kero zao. Kwa hiyo tunaposema msaada wa sheria, huu ni utekelezaji wa ilani. Kwenye ilani tumesema tutaboresha utawala wa sheria, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe siku zote yeye amekuwa ni mfano, na hivi sasa ametuelekeza mwende kwa Watanzania mkawasikilize wana changamoto gani, wana hoja gani, muwaelekeze namna ya kutatua masuala yote ya kisheria. Kwa kweli sisi Watanzania tunamshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni kiongozi sio wa maneno, lakini anaonyesha mfano dhahiri. Kwa kweli rais wetu anastahili pongezi, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi ametupa maelekezo, si hilo tu, lakini ametuambia mwende kwa Watanzania, watoto wanaozaliwa chini ya umri wa miaka 5, tunayo taasisi yetu ya RITA, hakikisheni wanapata vyeti vya kuzaliwa pasipo malipo. Nani kama Rais Samia? Nauliza, nani kama Rais Samia? Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona viongozi wengi ndani na nje ya nchi, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa mfano mzuri. Tukiwa kama Wananjombe, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kwa heshima na taadhima utufikishie salamu nyingi sana. Miradi mikubwa ya serikali imekuja hapa Njombe. Taja elimu, wenzangu wabunge wamezungumza, taja afya, masuala yote. Na hivi sasa tumeshawasilisha mezani maombi kuhusu uwanja wa ndege ambao utasaidia kuleta wafanyabiashara wachukue parachichi zetu, tuweke mikataba, mazao mbalimbali, ngano, viazi, mbao, tunataka tupeleke nchi za nje na tuwe na masoko ya uhakika. Lakini pia tumeshawasilisha mezani, Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara kukamilisha ya kutoka Njombe inayoelekea Lupembe, vile vile barabara kukamilisha ya kutoka Njombe Itoni Ludewa. Hivyo vyote viko mezani. Tupelekee shukrani zetu mradi wa Mchuchuma na Liganga, tumeshapewa fidia sisi wana Njombe. Tunasubiri mwekezaji kwa hamu aje aweze kuwekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli nimesimama hapa kwa heshima na taadhima kukukaribisha, na hadhara hii inakusubiri kwa hamu zote kusikia kutoka kwako. Mimi ninafanya kazi ya Yohana Mbatizaji kuandaa mapito ili hatimaye apite Mesia, aseme neno moja na sisi tupone. Ndugu zangu, ninawashukuruni sana kwa heshima hii kubwa na mapokezi, tunasema asante sana. Hivyo nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukukaribisha. Karibu sana, tuna hamu ya kukusikiliza. Kwa haya machache nasema asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu na DJ umlete kwa itifaki zote.